Yudhakiruna alghafila, watu wenye elimu huwa wanamkumbusha yule ambaye alikuwa ameghafilika. Wayuallimuna aljahila, na huwa wanamfundisha yule ambaye alikuwa mjinga. La yutawaqqau lahum ba'iqatun, hapatarajiwi kwa wao, yani hapategemewi kwa wao kupatikana maudhi. Baiqa ni mufrad, yani lakini kwamba inakusudiwa maudhi mengi. Bawaiq ndo jamu, unafahamu? Baiqatun udhi, lakini maana yake inakusudiwa maudhi, sio kwamba labda udhi moja, inakusudiwa maudhi. Wala yukhafu minhum ghaila, wala hapaogopewi kwa wao ufisadi, ufisadi na shari hapaogopewi kwa wao kupatikana. Alghailatu bimaana alfasadi wa shari. Bihusni taadibihim, kwa uzuri wa zile adabu zao. Yatanazau almuti'un, wanazozana na kushindana kukimbilia wale watu ambao wenye kufanya utiifu, kwa uzuri wa zile adabu zao. Wa bijamili mau'izatihim, na kwa uzuri wa mawaidha yao. Yarji'u almuqassirun, wanarejea wale ambao walikuwa wamefanya mapungufu, sema kwamba sisi tumefanya mapungufu turejee. Wanawaidhika wale ambao wenye kufanya mapungufu na wanarejea katika usawa. Jami'ul khalqi ila ilmihim muhtajun, viumbe wote kwa elimu zao wao wanahitajia. Muhtajun akapokea vidotodoto, maana yake wanahitajia watu, viumbe wote, au muhtajun wanahitajia, maana yake jami'ul khalqi ila ilmihim muhtajun, viumbe wote kwa elimu zao, kuzielekea elimu zao, wao wanazihitajia hizo elimu, kwa maana kila kiumbe anahitajia elimu hiyo. Ila anqa, mpaka akafikia kusema al-Imam al-Ajurri, fahum sirajul ibad, basi wao ndio taa za waja, wa manarul ibad wa manarul bilad, na wao ndio nuru za miji. Miji ili inawirike, wapatikane wanachuoni, watu wenye elimu, ndio miji itanawirika, shirki itakuwa ni yenye kutoweka. Kama sehemu hiyo imetanda shirki, wewe uko na elimu akisha ukenda katika sehemu hiyo ukaondosha zile shirki, basi inakuwa ni jambo ambalo mji unakuwa unatia nuru. Kengeja pale palikuwa pana ushirikina kila aina. Kengeja iko Pemba, palikuwa pana shirki kila aina. Sasa Yusuf Hamza, Allah msamehe na mrehemu, aliporudi kusoma akaanza kusomesha pale watu, ilikuwa kuna vibuki, kuna vigoma, kila sehemu kuna uganga wake, yani kila sehemu ya Kengeja basi kuna nini, yani kuna kupungwa jini wake. Basi akaingia akasomesha na akafarikisha au akazitawanya zile shirki, zikaanza zenye kutoweka kwa kiwango kikubwa kabisa. Kadhalika vile vile kuna baadhi ya watu kwa wao kulikuwa kuna mikoba, mizimu wanaitumia wakiwa na shida, wanakwenda katika mkoba wanaomba mkoba huo, ewe mkoba ulioachwa na babu au na bibi, na kuomba ujalie kadha. Sasa mmoja yeye akasoma tauhidi, alipatwa na matatizo, akafanywa tiba, akawa ni mzima, walillahi alhamdu wal minna. Baada ya kufanywa tiba akapona, baada ya kupona akawa mzima. Baada ya kuwa ni mzima sasa, hapo akawa amefahamishwa tauhidi, akafahamu tauhidi. Sasa akasema kumbe ile familia yangu ipo katika ushirikina mkubwa sana. Akakusanya ile familia akasema, mimi mkoba lazima uko ukumbini wa mkoba, na watu wanaenda kuomba shida zao, mimi mkoba nitauchoma moto mimi. Akamwambia wewe utakufa, maana mambo mtu atakayefanyia ufisadi mkoba atakufa. Akamwambia wacha nife, ni wa mwanzo amekufa. Basi akauchukua mkoba ule, ndani mna kinoo, mna kisu, sijui mna kadha, mna vitu vya kiajabu ajabu. Akavitia moto vyote. Baada ya kuvitia moto, na mpaka leo yuko hai, anaishi mpaka leo yuko hai. Na hapo anatualisia tukio hilo, anasema ndo mimi hapa niko hai mpaka leo naishi, hajafa. Sijui umefahamu. Sasa watu wanatishwa kwa kufa, na watu wanaogopa kufa kweli, watu wa kidunia wanaogopa kufa kweli, na majini wanajua kwamba hawa wakitishwa kufa au kuondoshewa baadhi ya vitu, wanaona itakuwa ngumu. Kama mfano yule ambaye alikuwa jini amepandisha, akesha akamwambia mimi nitaondosha sehemu yako asiri hiyo. Sasa jini anapandisha kisha nikwambia ataondosha sehemu yako asiri ya kiume.
Wewe unaona do kuondoshwa sehemu ya siri ya kiume sitakuwa bako tena hapo, itakuwa mtihani. Kwa hiyo mtu unafanya nini? Unaingia hofu, sio? Unaingia hofu, unarudi nyuma, na ndio lengo lake hilo, anakutisha uingie hofu. Saa shetani lengo lake anawatia hofu, kama vile ambavyo ukisoma habari za Firauni, fastakhaffa qaumahu fata'uhu, yani akawatia hofu watu wake wakamtii. Ndio shetani anavyofanya, analileta jambo la bid'a, akesha baada ya kuleta jambo la bid'a anatia hofu katika nyoyo, na watu wanafanya nini? Wanamtii. Kwa mfano palienea vikaratasi, sijui vikaratasi hivyo vinatoka, sema mimi sijui mlinzi wa kaburi la Mtume, karatasi hii sijui nimeoteshwa wamekufa sijui watu wangapi kwa sababu kadha kadha kadha. Kwa hiyo hii karatasi ukitolesha, kuna mtu mmoja alifanya uzembe akasahau kazini akafukuzwa kazi, simefahamu. Sijui mwingine yeye akaidharau, akapatwa na maradhi, sijui mwingine nini akaidharau akafa, wakaekwa vitisho vingi pale. Basi unaweza ukapita wewe njiani akisha kuona mtu tu anakupa karatasi hapo, ukisoma upuzi mtupu, sijui umefahamu. Sasa mimi nikaletewa vile vikaratasi, nikamwambia mimi nataka nife, ni ndoa mwanzo na chana mbele yenu. Nikavichana vyote vile vikaratasi, nikamwambia haya na nife kwa kuchana hii karatasi. Sijui umefahamu. Ndio mpaka leo mimi naishi. Ndio sasa hivi nakwambieni nyinyi tangu enzi hizo. Sijui umefahamu. Mtu hafi bana isipokuwa atakufa kwa idhini ya Mola wake ambao alikuwa amempangia. Lakini sio kwamba kuitia nguvu bida. Wewe bida unatakana kwamba uikanye kanye, yani uiradi mpaka manake ijulikane kwamba hili jambo la bida. Kwa sababu kuna watu imani zao ni dhaifu. Kwa hiyo wanachukuliwa katika mkumbo ule. Wale watu baada ya kuona mmechana, sasa umechana, subiri tukusubirie kifo chako. Haya, mpaka leo. Sema kweli kumbe haya mambo sio bwana. Kwa hiyo wewe mtu akija kukuuliza akikuletea karatasi, anasema kuna karatasi hichi hichi kiko wapi hicho karatasi? Ukifanya hivi hivi, hebu lete, nachana kwanza. Kisha mwambie haya mambo ya uzushi haya. Sijui umefahamu? Haya mambo ya uzushi. Haitakani kwamba mtu kuitakidi. Maana ukifanya vitendo ndio mtu anajua. Sasa yale mambo ambayo watu ni uzushi tu ambao nani. Sasa watu wakaeneza bida kwa wingi sana. Hizo karatasi watu wakatolesha, kaharibu pesa zao kwa wingi. Wakawa wanatolesha. Mara amepoa huyu, mara kapoa yule. Kama tutaulizana humu kuna wengine kwa bei kishapoa mpaka 5. Kama tutaulizana. Na wengine kwa bei wao washachapisha sasa, washagawa. Kwenye simu. Siku hizi message mambo yameendelea kama shirki zilivyokuwa zimeendelea. Siku hizi shirki hakuna yale mabegi ya zamani. Sasa hivi vidani, pete, nini inapelekwa kwa mganga kisha ndio mtu anavaa. Lakini msije mkadhania wake zenu vibaya. Pengine mtu amevaa kwa kupambia wewe kusema ndio yale tunasoma leo darasani. Mke wako ulomuoa ni mke wa tauhidi. Kwa hiyo mjengee dhana zilizokuwa nzuri. Ikiwa umeoa mtu maji maji, sasa hapo ndo kazi ipo. Lakini pia unatakana umlinganie mpaka kae sawa. Wa qiwamu al-umma, na vile vile wao ndio nguzo ya umma. Wa yanabiu al-hikma, na wao ndio chemchemi ya hikma. Hum ghaidhu shaitan, wao ndio chuki ya shaitan, manake ni hasira ya shaitan. Shaitani shetani yani anawachukia watu wenye elimu. Shetani huwa anawachukia watu wenye elimu sana. Yani kwamba ni mtu mwenye elimu ni adui mkubwa wa shetani, hampendi hata siku moja. Kwa hiyo nyinyi mnatafuta elimu, maana yake nyinyi ni maadui wa shetani. Shetani hawapendi hata siku moja, na yeye siku zote anapambana ili kwamba mtu hata katika zile majlisi za elimu asihudhurie. Na ukimwona mtu siku hajahudhuria majlisi ya elimu, sema kashachezewa na shetani. Na wewe mwenyewe jiambia, sasa mimi leo naona kama nimechezewa na shetani. Sijui umefahamu. Na hilo inawezekana kwa mwanafunzi na mwalimu. Mwalimu akiwa ametoa udhuru darsa, basi shetani kashapata chance. Sijui umefahamu. Ndio maana sisi tunakuwa hatupendi kuahirisha darsa. Yaani naweza tukaja hapa dakika 2 3 tukasoma pap, akisha tukaondoka zetu kama tuna dharura, kwa sababu shetani asipate mwanya. Shetani asipate mwanya. Yaani tunamgaragiza shetani, na Allah tuwafikishe katika kwa nini. Naam, anasema bihim tahya qulubu ahli alhaqi, kwa sababu ya wao hao watu wenye elimu ndiyo nyoyo za watu wa haki zinahuika, zinapata uhai. Kwa hiyo kupatikana kwa watu ambao walisimama sawa sawa, walisimama katika haki, Basi nyoyo zinakuwa zinafanya nini? Zinasimama sawa sawa. Watamutu qulubu ahli zaigh, na zinakufa zile nyoyo za watu wapotofu. Mathaluhum fil ardi kamathali nujum, mfano wao katika ardhi mfano wa nini? Wa nyota. Yuhtada biha fi dhulumati albarri walbahri, yuhtada biha hujulikana biha kwa hizo nyota, fi dhulumati albarri, maanake watu wanaongozeka, sio kwa maana hujulikana ya kujulikana, isipokuwa watu wanafanya nini? Wanaongozeka, panapatikana kuongozeka biha, kwa hizo nyota, fi dhulumati albarri walbahri, katika viza vya bara na baharini. Bara maanake nchi kavu na baharini, yani watu wakisafiri, watu wakifanya nini? Wakisafiri, basi huwa wanaongozeka kwa hizo safari za bara na baharini kwa kuzitizama nyota. Wanaangalia tu nyota hizi zinaelekeza sehemu fulani na nyota hizi zinaelekeza sehemu fulani, kwa hiyo wanazifuata zile nyota zile mpaka zinamtoa sehemu fulani. Kisa hivi Allah subhanahu wa ta'ala amewafundisha waja wake kwa kupitia hizo nyota, lakini kwamba kuna vitu ambavyo vimewekwa ndani ya nini, ndani ya vile vyombo vyenyewe. Kama ni meli, basi kumewekwa kitu ambacho kinakuongoza wewe. Kama ni ndege, kumewekwa kitu ambacho kinafanya nini, kinamuongoza yule rubani mpaka anafikia katika sehemu fulani. Manake kwamba anaambiwa sasa hivi kwamba ndege hapa ilipo mbele inakutana na mawimbi, kwa hiyo unatakana ndege uishushe kidogo, kwa hiyo ndio utakuta ndege inashuka vumbi, yani mawimbi yanapita juu, tumefahamu? Au ipande juu, inapanda juu ndege kwa sababu hali ya hewa iliyokuwa hapa inatakana ikiuke, kwa hiyo inasoma ile, kwa hiyo inakiuka, au baadhi ya wakati inapita pembeni. Na Allah akikadiria jambo na kuwa haliwezi likaepukika. Tumefahamu? Allah akikadiria jambo na kuwa haliwezi kuepukika. Alilokuwa amelikadiria Allah hilo lazima litafika. Tena patasemwa uzembe wanahoza, uzembe wa rubani na kadha na vitu kama hivyo, lakini Allah kashalikadiria. Tumefahamu? Kashakadiria. Watu mtu na mke wake wanakusudia kufanya azli, lakini mwisho wa siku Allah amekadiria kwamba tone hili alete kiumbe duniani, na analeta kiumbe duniani. Hakuna ambaye atakayeweza kuzuia, sio baba sio mama. Allah akitaka kuumba anaumba. Sijui umefahamu? Sasa mwingine sema vipi, mimba ndo kwanza changa na mtoto ndo kwanza hata 40 hajakoga, vipi? Mwache, kwani umemuumba wewe? Sijui umefahamu? Kwani umemuumba wewe? Mwache. Utaonekana katili, kwani wewe ndio ulokadiria? Sijui umefahamu? Wewe si umejitahidi, umefanya sababu. Sasa wengine wale wanamwasi Allah anafanya uzinifu, ambeba mimba, beba mimba, wanakwenda huko, anaambiwa mwarobaini unatoa mimba, kwenda kula mwarobaini, chemsha mwarobaini nini, mtoto anakwepa mwarobaini sijui kitu gani, mtoto anakwepa. Baadaye akuja duniani anasema wewe, yani yule mama mtu anamwambia yule mtoto yule, wewe yani wewe sababu yani kama labda akafanya kosa tule mtoto, wewe tangu tumboni mimi sikutaka uje, lakini mwarobaini umekwepa, sijui nini umekwepa. Sijui umefahamu? Sasa sallallahu alaihi wasallam. Sasa Allah ndo kataka kiumbe aje duniani. Sijui umefahamu? Aje duniani na kaja. Kuna wengine wanachukua watoto wao wanaenda kuwatia katika malindi ya choo. Hamjasikia nyinyi? Na anatokea watu sababu Allah hakutaka yule afe. Wengine anatia katika mifuko ya rambo, wanaokotwa majani, wanalelewa kwa kubwa, wanakuja kuwa watu ambao wanaongoza jamii, labda viongozi wa nchi, labda wanaendesha ndege, lakini watoto wao, wazee wao waliofanya nini? Wale watekeleza, wale nini? Telekeza, wale watelekeza. Swali kigumu kidogo. Wale watelekeza. Naam. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaonyesha wazi kwa maana watu wenye elimu kwa sababu ya kuwepo kwao na wakawa wanasomesha watu, tahya qulubu ahli alhaq, nyoyo za watu wenye haki zinahuika, Watamutu qulubu ahli zaigh, na zinakufa nyoyo za watu wapotofu. Mathaluhum fil ardi, mfano wao katika ardhi, kamathali nujum, ni sawa na mfano wa nyota. Yuhtada biha, panapatikana kuongozeka kwa nyota hizo. Fi dhulumati albarri walbahri, katika viza vya bara na baharini. Idha ntamasati an-nujum, zinopo zima zile nyota, tahayaru, wao tahayuri, pata mtahayuruko mkubwa, utahayuri. Wa idha asfara anha, na panapodhihiri kwa wao adhallam, vile viza, absaru, wao wanaona. Yani viza vinapodhihiri, basi wao watu wenye elimu wanafanini? Wanaona. Angalia hayo katika Akhlaqul Ulamai cha al-Imam al-Ajurri, sahifa ya 13 mpaka 14. Thumma saqa, kisha akachunga min nusus alkitabi wa sunna, katika dalili za nini kitabu na sunna, wa aqwalu, anasema wa aqwali ahli alilmi, na kauli za watu wenye elimu, ma yuayidu ma dhakarahu, yale ambayo yenye kutia nguvu yale alokwisha kuyataja, dalili ambazo zinatia nguvu yale ambayo alokwisha kuyataja. Kwa hiyo kisha Sheikh akasema Abdul Razak, fal ilmu lahu manzilatun aliyatun, basi fahamike elimu ina daraja iliyokuwa kubwa sana, wa makanatun samiqatun, na ina nafasi iliyokuwa ya hali ya juu. Samiqatun bimaana murtafi'a aliya, ndio maana ya samiqa. Wa min a'zami ma yubayyinu lana fadlahu, na miongoni mwa zile dalili ambazo zilikuwa kubwa zinabainisha fadla yake hiyo elimu, wa idhama shanihi, na ukubwa wa jambo lake, qaulullahi ta'ala, ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Allah huwanyanyua daraja wale ambao walikuwa wameamini, minkum, miongoni mwenu, walladhina utul ilma, na wale ambao walikuwa wamepewa elimu, darajatin, huwanyanyua daraja nyingi sana, kama ilivyokuja katika sura Mujadala aya nambari 11, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Qila fi tafsiriha, pakasema katika tafsiri yake, yarfa'u Allahu almu'mina al'alima ala almu'min ghairi alim, Allah humnyanyua daraja muumini ambaye alikuwa na elimu juu ya muumini ambaye alikuwa hana elimu. Wa rifa'atu darajat, na kunyanyuka kwa daraja, tadullu, kunajulisha ala alfadli, juu ya ubora, yani kule daraja kuwa ya juu, hii inaonyesha kwamba ni ubora ambao mtu alikuwa yuko nao. Idh almuradu bihi kathratu thawab, kwa kuwa makusudio yake ni ule wingi wa thawabu. Wa biha, na kwa huo wingi wa thawabu, tartafiu darajat, ndio daraja zinakuwa ni nyingi sana. Wa rifa'atuha, na kule kunyanyuliwa kwake, tashmalu maanawiya, inakusanya maanawiya fi dunia, katika dunia, biuluwi almanzila, wa uluwi almanzila. Sema wa rifa'atuha, na kule kunyanyuka kwake daraja, tashmalu almaanawiya, kunakusanya maanawiya kimana, fi dunia, katika dunia, biuluwi almanzila, kwa kule kwa juu ile daraja. Anasema wa husni asayiti, na vile kutajwa vizuri, yani wa husni sayiti, na kutajwa ambao ulikuwa uzuri. Asayiti yenyewe inajitoshelezesha, maana yake dhikrul hasan, kutajwa ambako ulikokuwa kuzuri. Walhisia, na hisia kwa maana, na maana ya kihisia, maana yake walhisia, maana yake na maana ya kihisia, fil akhira, akhira, sababu bado akhira hujafika wewe. Biuluwi almanzila fil janna, kwa kule daraja yako kuwa ni kubwa wapi? Peponi. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye mwenye kutafuta elimu daraja yake inakuwa ni kubwa peponi. Kila unapotafuta elimu ya kumtambua Allah, kutambua amri zake, daraja yako kuelekea peponi inakuwa ni kubwa. Angalia hayo katika Fathul Bari katika juzuu ya kwanza kurasa 141 ya Ibn Hajari al-Asqalani. Wakadhalika qaulu Allahi ta'ala, na vile vile kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema qur rabbi zidni ilman, yani amemtamkisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam aseme, waqul, sema mtume wangu, Rabbi, Mola wangu, zidni ilman, nizidishie mimi elimu. Hii ni dua muhimu sana, omba dua hiyo, Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Rabbi nizidishie elimu, warzuqni fahman, na ruzuku fahamu, kama ilivyokuja katika sura Taha ya nambari 114. Wadalalatu hadhihi alaya, na dalili aya hii ala fadli alilmi dhahira, juu ya ubora elimu dalili yake iko wazi. Lianna Allah, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala lam ya'mur nabiyahu sallallahu alayhi wasallam, hajamuamrisha mtume wake sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam bitalabi alizdiyat, kwa kutaka au kuomba ziada min shay'in, katika jambo lolote ile, illa min alilmi, isipokuwa katika jambo la elimu. Si katika mali, si katika mambo yote, lakini katika elimu amemwambia amzidishie elimu. Kwa hiyo akamwamrisha amuombe Mola wake amzidishie nini? Elimu. Kwa hiyo ni jambo ambalo wewe unatakana uliombe, Rabbi zidni ilman warzuqni fahman, Allahumma arzuqni fahma an-nabiyyin wa hifdha al-mursalin. Dua kama hizo muhimu kuziomba. Lima yatarattabu alayhi min ziyadati al-iman, kwa yale ambayo yanapangilizika juu yake katika kuzidi imani, wathabati alayhi, na kuthibiti juu yake. Sababu wewe ukizidi elimu, na maana kwamba imani inazidi na unakuwa unathibiti juu yake kwa kule kuzidi kielimu. Hasa baadhi ya watu wanaweza kasoma vitabu viwili vitatu, kisha baadaye wakaacha darsa, au shetani akawachezea akawatoa katika majlis ya kheri, na unabomoa sira yako ya kusoma, unakuwa unabomoa sira yako ya kusoma. Na ndio maana huwa tunaambizana mara kwa mara, unaposoma kitabu kiandike tarehe, akesha kwamba wewe kule kusoma kwako unajua sasa kwamba mimi nilisoma kwa mtu fulani vitabu visiopungua 30. Umefahamu? Tena hakuna kitu ambacho kwa kimenipita. Huyu nilisoma 30, pale nikasoma 30, pale nikasoma vitabu zaidi ya 30, 50, pale nikasoma vitabu kadha, pale nikasoma vitabu kadha. Maana yake mtu kielezea tu, huyu jamaa kweli kasoma. Huyu jamaa kweli kafanya nini? Kasoma. Sijui umefahamu? Lakini kudokoa dokoa kisha baadaye ukakata njiani, si katika nini ya kusoma, si katika jambo la kusoma, bali unatakana usome hasa. Unasoma na huku unasaidia watu wenzako wa chini, lakini unasoma kwa maana ya kusoma, na mpaka unafikia pahala kwamba kule kusoma kwako basi Allah anakunyanyua daraja. Umejiona tu kwamba tayari ushakuwa na wewe sasa kuna watu wanakuhitajia, lazima wasaidie. Allah tuwafikishe katika kundi. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, warasikhuna fil ilmi, na wale ambao walikuwa mizama katika elimu, yaquluna, wanasema amanna bihi, sisi tumeamini. Kullu min indi rabbina, yote yanatoka kwa Mola wetu. Wama yadhakkaru illa ulul albab, wala hawaidhiki isipokuwa watu ambao walikuwa wenye akili, kwa maana wenye maarifa, wenye fahamu. Na albab ni jamu ya lub. Lubu ni kitu ambacho tulikuwa kimefinikwa hivi kiko ndani, hata kile kitale kile kile ndani, kile tale lile la nazi ambao nauzwa jini pale, ukaenda unanunua pale wapi la ndege, fahamu tale wajawazito wanapenda yale, sijui kwa nini, Allahu a'lam. Shafahamu baadhi, sio wote. Sasa tale ile zuri lile linaongeza afya, fahamu. Kama umeoa pia pendelea kula, sijui umefahamu, sababu katika vitu ambavyo muhimu kuvila, kama ulivyoona mnazi umenyoka vile, sio unafanya wewe unyoke uwe vizuri yani, sijui umefahamu. Sasa vitu kama hivyo mbona kama mnafahamu zaidi yani, bora hapo tuache tusitie taliki sana. Haya, Suratu Al-Imran aya nambari 7. Waqala ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ar-rasikhuna fil ilmi, lakini kwa sababu nahofia darasa yote mtajafahamu hapa tu, wakati tumesoma sala mengi. Lakini ar-rasikhuna fil ilmi, darasa hii maana yake darasa yake siku ya makadara, siku ya Jumamosi ndio siku yake, sio leo. Leo tunasoma masala ya tauhidi na aqida. Lakini ar-rasikhuna fil ilmi, lakini mpaka baadhi yao wasema na darasa kama unatukana hivi, Darasa Makadara tu. Kama unatukana hivi, kaambia kama unatukana sawa, basi anatukana kwanza Sheikh Al-Albani, sio mimi. Umefahamu? Manake kwamba vile vitu alivyoelezea ni vya ndani kabisa. Na ndio elimu. Sijui umefahamu? Sasa kama anatukana kwanza anatukana nani? Sheikh Al-Albani. Sayyidina tunapita tu katika maelezo ya Sheikh Al-Albani. Naam, lakini ar-rasikhuna fil ilm, lakini wale ambao walikuwa wamezama fil ilmi, katika elimu, minhum, miongoni mwao, walmu'minuna, na wale waumini, yu'minuna bima unzila ilaika, wanaamini yale ambao walikuwa wameteremshwa juu yako, wama unzila min qabli, na yale ambao walikuwa wameteremshwa kabla yako, kama ilivyokuja katika sura An-Nisa ya nambari 162. Waqala ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, shahida Allahu, ameshuhudia Allah, annahu, ya kwamba la ilaha illa huwa, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, wal malaikatu, na malaika, wa ulul ilmi qa'iman bil qist, na watu wenye elimu, qa'iman bil qist, ya kuwa Allah amesimamia mambo yake kiuadilifu. La ilaha illa hu, hiyo qa'iman inarudi kwa nani? Kwa Allah. Qa'iman bil qist, kwamba Allah amesimamia mambo yake kwa uadilifu. Wote wameshuhudia kwamba Allah amesimama kiuadilifu. La ilaha illa huwa, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, al-azizu, ambaye ni mshindi, al-hakim, tena mwenye kufanya mambo kwa hikma iliyokuwa kubwa sana. Anasema kama ilivyokuja katika sura tu Al-Imran aya nambari 18, anasema wa hadhihi al-ayatu al-akhira, na hii aya ya mwisho, kataba fiha Ibn Qayyim, ameandika al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala bahthan hafilan, bahthi iliyokuwa imekusanya faida nyingi sana. Mara nyingi al-Imam Ibn Qayyim katika vitu kama hivi, Sheikh Abdul Razak anawezekana hiyo bahthi ambayo anakuambia imekusanya, basi kwa pengine ikashaiwekea katika risala yake. Inawezekana kwa pengine kashaitoa kaiweka katika risala, kisha baadaye akaiwekea taaliqat. Mara nyingi anakuwa anafanya hivyo Sheikh Abdul Razak. Bayana fihi dalalataha, amebainisha ndani yake nini dalili zake, ala fadl na ilmi, juu ya fadhila za elimu, min wujuhin kathiratin jidda, kutokana na njia nyingi sana. Tarbu ala 150 wajhan, zinazidi zaidi ya njia 150. Fi kitabihi al-Qayyim, katika kitabu chake mazbuti Miftahu Dar Saada, Miftahu Dar Saada. Hata mle maktaba pia ilikuwemo Miftahu Dar Saada ilikuwemo. Angalie hayo katika saifa ya 52 wa mabaadaha, na yale yaliokuja baada yake. Tufikeni hapo kwa leo, tukija biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuja kuondokea wa qaulu nabii, na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, yule ambaye Allah anamkusudia khairi na anamtakia khairi, basi humpa utambuzi katika dini na akawa mwenye kusoma dini na akajua dini na akaifanyia kazi. Huyo ndo ambaye mwenye kutakiwa khairi na Allah. Lakini maelezo mengi yatakuja biidhnillahi tabaraka wa taala. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan.